Nimechoka hata sisikii kufua hizi nguo manze.
Kwa nini sisi?
Nasikia njaa manze, maisha imekuwa ngumu, si unaelewa?
Eh, nimeelewa. Kwani hakuna food kwa nyumba?
Na umekula?
Sikuwa nimekula.
Hai,
Mama kubwa hii kitu ya kula, hana do.
hakuwa na pesa.
Si.
Na kwani leo hajaenda kibarua?
Hapana, leo ni kazi kifiti. Nimemwacha akisema ameumwa na kichwa, amelala kwa kiti.
Na sasa tutakula nini juu umetoroka huku umekuja kula huku na huku? For real mimi sina food.
Hauna food.
For real mimi sina anything.
Uski nimehepa huko nikijua nakuja kula huko.
Na mzae, kwani mzae haendi job siku hizi?
Mzee ni kadi siku hizi sijui hadi shida yake nini. Anakanga tu hapo kwa kiti. Chepeni si kazi imeisha.
Asina anything.
Uski nimehepa huko nikijua nakuja kula huko.
Na mzae vile ulitoka home alikushoaje?
Mimi hadi sikuambia nilihepa.
Ulihepa kwa nini?
Sasa ndakula.
Oh, pia kwa nyumba hakuna pesa.
Kuna food.
Unajua mzae ndio maana anashinda amenipigia pigia simu lakini nalenga tu hiyo story juu unajua obvious ananiitisha tu do na mimi walai sina.
Sasa hata najua kuna stress wananitafuta vibaya sana.
Ndio, but nitampigia nimwambie lakini hii maisha imekuwa ngumu. Hata sijui nikifungua shule hiyo school fees itatoka wapi. Kwa nini nimechoka? Nasikia njaa ile ukweli.
Unilia.
Nasikia njaa.
Eh, mimi ndo niko na njaa. Mimi jana hata sapa maform alininyang'anya huko.
Really?
Walichukua yote. Mimi sikuwa na kitu ya kula. Nilikuwa hadi nilisema nitakuja kula home, sijapata kitu nitafanyaje?
Ishe. Sijali God ako. Before leo iishe. Najua God atacome through, najua nitakuwa nishapata kazi. Hata kama ni kupika chapo mimi nao nitapika. Juu sahii siwezi pikia mzae. Mam ndio huyo pia yeye. Kila siku analiana do, sijui pesa ya chama, sijui nini. Sijai kazi hivi na life man. Sijai sotanga hivi. But najua God atacome through manze, atacome through no.
Mungu atatusaidia.
2 hours later.
Yako dada Margaret.
Nzuri sana pasta. Na umejua je jina yangu naitwa Margaret?
Thank you Jesus. Najua najiuliza nimejuaje jina yako.
Of course najiuliza.
Mungu kwa ndoto yangu jana anaonyesha kuwa leo mimi ndio nitakuwa mgeni wako.
Okay.
Yes. Dada yangu. Najua bwana wako amekuwa mlevi. Ni ukweli ama ni uongo?
Kidogo si sana.
Lakini ni mlevi.
Of course yes, huwa analewa.
Na haachi pesa yote kwa nyumba.
Ai, siku hizi imekuwa ngumu.
Oh yes.
Sometimes anawacha kama 100, sometimes hawachi, anasema hana do.
Oh yes. Thank you Jesus.
So sielewi.
Thank you. Dada Margaret. Inaonyesha pia kuna siku pia mpatange chakula cha kulala.
Haya, unasema aje? Si siku masiku. Hata leo jana like imekuwa tu tough. Chakula imekuwa tu ngumu.
Sasa mimi leo ni mgeni wako. Nimeishi huku kwa milima huku Ngong Forest nikiwaitania.
Okay.
Na Mungu akanionyesha leo mimi nakuja kwako wewe dada Margaret.
Okay.
Leo nimekuja kufungulia mlango wa imani na baada ya leo mambo kwako itaenda nywee.
Oh wow.
Mambo kwako itakuwa poa kabisa, sawa?
Ni sawa.
Sasa Mungu anaonyesha kuwa kwa nyumba yako kuna chakula cha kukula. Kuna chakula kwa kabati. Usimdanganye Mungu, Mungu anajua.
I think ni nyanya peke yake.
Ameonyesha kwako. Nyanya hakuwezi kosa ngano ngano hivi. Kachai hivi hakuwezi kosa, si ndio?
Of course chai lazima ikuwe.
Bas. Na najua hiyo ndio ile chakula mwisho mabaki na after leo mjui mtakula nini, si ndio?
Kweli.
Bas. Sasa venye kutaenda, eh? Hiyo chakula yenye imebaki nataka unipikie mimi.
Alafu sasa pasta, nikishakupea hiyo chai and then si tutakula nini?
Najua unajiuliza after umenipatia chakula kutaenda aje?
Tutakunywa.
After umenipatia chakula utakuwa umefungua mlango wa chakula. Chakula itaandamana kwako kwa nyumba kila siku. Hutawahi kosa chakula.
Okay. Ah, actually nilikuwa na ambao nilikuwa nimebakisha. Nilikuwa nataka ni buy chapati mbili tukule na huyo brother yangu na hiyo chai.
Sasa hizo chapati ni mimi utapatia.
Okay.
Mimi nikishakula nitapata nguvu ya kuitana juu. Ni sawa? Hizo chapati mbili na chai ukinipatia nitapata nguvu ya kuitana juu.
Na pasta, kwani mahali umetoka huko umekula ama? Oh, okay, pole.
Nakwambia mimi nimetoka Karen, nimeacha watu wa Kitisuru, nimeacha watu wa Ngong, nikasema leo mimi ni mgeni wako. Na baada ya leo baraka itakuja kwako tele, sawa?
Oh, Mungu amekutuma kwangu.
Ametuma kwako specific.
Oh, asante Mungu.
Sawa? Thank you Jesus. Kwako ni wapi?
Naishi tu huko.
Hakuna Mungu kama wewe. Twende tuandamane na wewe.
Few minutes later.
So madam, unajua lazima nipate nguvu ya kutenda juu.
Yes.
Eh? Unajua Mungu hawezi ita Roho Mtakatifu kama uko na njaa.
Kwa hivyo nikikwambia chakula yote kwa huko ndani, make sure umeleta chakula yote.
Pastor, nimekuletea kila kitu. In fact, sahi kitu labda yenye imebaki yenye imeiva labda mimi because nimekuletea kila kitu yenye iko kwa hii nyumba.
Wewe ni kondoo, sitaki maneno yako.
Unaweza ni excuse kidogo?
Sawa sawa.
Ah, thank you.
Ah, kuna Mungu kama wewe. Nakwambia madam, leo mimi ni mgeni wako, eh?
Haina shida.
Na after nimekula nimeshiba tunaitana juu. Si umesema ile chakula ya mwisho imebaki hapa hivi?
Hii ndio chakula imebaki.
Sawa sawa. After nimekula hii chakula, napata nguvu ya kuitana juu na mambo kwako itabadilika. Ni sawa?
Na pasta, tafadhali make sure, huh? Hizo vitu zita multiply.
Lazima. Lazima. Mungu, hii chakula nimeweka mbele yako, inapoingia ndani ya mwili wangu, nipate nguvu ya kukuita. Sema amen.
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 Habari yenu?
Nzuri sana.
Nzuri babe.
Na huyu nani?
Huyu ni mchungaji.
Oh. Huyu ndio mzee ulikuwa unaniambia?
Exactly.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Uliniambia ndio mlevi.
Kidogo kidogo. Unaona sasa kidogo ile ya kushtua tu kidogo.
Huyu ndio amekuwa kosi ya shida yako. Hmm? Oh yes, thank you Jesus. Mungu unapanga vitu venye ziko.
We, mzee.
Hmm?
Hebu ngoja kwanza. Nimekuona wapi wewe?
Mungu mimi umenionea hapa hivi.
Hii sura nimeona wapi hii sura?
Ah, babe pia wewe sasa wewe unani pastor.
Sasa mimi ni pasta najulikana huku kote, obvious umeniona.
Magi.
Hmm?
Unakumbuka kuna siku nilikuja hapa hivi nikasema nimeibiwa at gunpoint.
Kumbuka. But babe, huyu ni pastor.
Hakuna pasta hapa.
Mimi ni pasta.
Hata ametoka Mombasa, yeye ndo anaambia watu wa fast huko Shakahola.
Wewe ngoja kwanza, kachai chini. Huyu ni jambazi. Huyu ndo aliniibia.
Ati jambazi.
Wewe usijambazi, huyu ametoka Mombasa.
Hakuna pasta hapa.
Ndugu yangu ukiita jambazi unajua Mungu atakupiga radi.
Yaani uko na guts ya kunibia huko nje, tena ukuje kwangu ukunywe chai hapa mpaka mayai.
Mungu atakupiga radi. Ndio nipate nguvu ya kutana juu.
Yaani wewe hatuna chakula kwa nyumba, lakini uko na guts ya kupeana chakula yangu. The only food yenye nimebakisha kwa nyumba unapeana.
Babe, anakuima usitufanye tukaribie Yesu.
Huyu ni jambazi huyu. Huyu ni jambazi. Huyu aliniibia huyu.
Unajua kushika hivi, unajua hii ni mafuta unashika. Hii ni mafuta una disrespect.
Yaani mpaka unakunywa ngoja ngoja.
We, babe, acha kushika hivyo pastor.
Chai thermos mbili. Wewe ni pastor ama mtu wa mjengo? Eh? Chai thermos mbili. Pancake na mayai.
Unajua ndugu yangu, nataka nipate nguvu ya kuitana juu.
Babe, unajua tutalaaniwa wewe. Hebu achana na pastor.
Huyu ni jambazi, huyu ni mwizi.
Huyu si jambazi, ni pastor.
Mungu Baba wewe.
Wacha nikwambie, wacha hata uongee in tongues, uongee in nose, uongee in eyes, hakuna kenye Mungu atakusaidia na wewe ni jambazi wewe uli.
Wewe.
Wacha kupiga pastor.
Ngoja kwanza, huyu ndo aliniibia. Mungu.
No, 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 no.
Sasa hizi ni mashetani gani?
We. Bwana ni kama mambo imenichemkia bwana. Nilikuwa nafikiri nitapata mlo ya bure. Wacha nikaendelea kuwa mwizi. You go to class, wewe toka hapo wewe. Go to class. Nonsense. So guys, there's a trading software called starapp.pro. Can you imagine? For as less as 1,300 shillings. Imagine 1,300, eh? Unaekelea kwa hiyo software, software inakutradia yenyewe na within minutes unapata pesa yako mzuri kabisa. Na the best part about this software, the software does the trading for you. Si ati kama hizi zingine ati unaekelea pesa na unajitradia mwenyewe. No, this software does the trading for you. Na the most amazing part is that you can withdraw as less as 120 shillings directly to your M-Pesa. Hmm? Ukiwa umekaa pale hivyo, unaona maybe hakuna kitu, maybe kuna kapesa unahitaji pale fulani, 120 chap kwa M-Pesa. Eh? Na if you want to kuomoka leo, najua mmekaa mkisema economy ni mbaya, economy ni mbaya. Worry no more. Tafuta pesa, wekelea kwa software, within minutes you are rich. Na the link is in the description box below. Hapo chini kwa description. Mfinye hapo hivyo, eh? Mwache kulialia hapo ati sijui ati economy sijui unga na pesa iko pale hivyo. Fanyeni maneno wewe. Wewe toka hapo wewe.